Nazipongeza juhudi zinazofanywa kwa makusudi kabisa na serikali yetu kwenye kutafuta sound ya Tanzania. Wala nzuri bana, na hata wiki mbili zimepita nilimtembelea katibu Dr. Mapana pale Basata, akanisikilizisha nini sound, nikamwambia hizi nzuri, nikampa njia kwa sababu anasema soon watataka kuzilaunch. Nikampa njia kadhaa, nikamshauri bwana mheshimiwa, hapa tukifanya hivi tukifanya hivi, tujaribu kuchukua hizi sound pia tukawapa producers kadhaa ambao mimi nawajua Nigeria, wapi producer wakubwa wakubwa, itasaidia. Lakini pia hatutakiwi kushikia bango kwamba yani ni lazima tutumie hivi vitu yani. Wala vizuri bwana, kwa sababu muziki ni mkubwa na tunajua market inataka vitu tofauti tofauti. Wala vizuri bwana. Yani usitake kuniambia kwamba sasa hivi ukienda gengeni inauzwa maembe peke yake au machungwa peke yake, you get it. Kuna machungwa, kuna maembe, kuna ndimu, kuna ndizi, kuna kila kitu. Kwa acha muziki au sound yetu iwe kama sehemu ya uchaguzi wa producer kwenye yeye kutafuta sound na vitu kama hivyo. Pengine labda tunaweza tuka elevate hiyo sound ambayo imepatikana sasa hizi, tukachanganya na vitu fulani, mama piano, tukachanganya sijui na nini, tukapata kitu kingine ambacho kinaeleweka kabisa. You get it? Kwa sababu tunajua sisi tunataka kutumia hii sound yetu kwa sababu tunaona tuna sababu ya kuwa na sound yetu kama identity. Wala uzuri bwana, kwamba inabidi tuwe na identity, lakini hiyo identity kweli ni identity ambayo inaweza kutufaa? Hilo ndo swali. Je, ni identity ambayo inaweza kuwa reasonable kuipeleka kwenye market? Ni identity ambayo itatuletea heshima au ni kwa sababu tu tunataka kuwa na identity? You get it? Kwa hiyo yes, inabidi tukae, tutulize akili, tuangalie kweli, tusikurupuke kwa sababu tunataka tuwe na sound yetu. Tutulize akili, na kuna muda mwingine mimi naweza nikakwambia kabisa sound haitafutwi yani. Yani sound haitafutwi kwa maana ya kwamba yani kama hit song. Juu hit song unaweza wewe kama mimi kwa level yangu ambayo sasa hivi nipo, kutengeneza hit song ni guarantee. You get it? Lakini kutengeneza hit song, kwa sababu hit song pia zinatofautiana ukubwa. Mega hits, yes. Kuna muda haiji kila muda, kuna muda inakuja kutokana na nature ya mazingira na vitu kama hivyo. Kwa point yangu ni kwamba hii identity ya sound ya Bongo, kuna mtu unashangaa yani pengine labda mtoto wangu Leon ndo akaja siku moja akatengeneza sound, watu wakashangaa kwamba hii imetokea wapi, mbona hii inaweza kuwa kama identity ya taifa letu, wote tukakubaliana. Lakini sio tu kwa kutengeneza purposely kabisa kwamba hebu twende huku tuchukue hichi, tufanye hichi, tufanye hichi. Yani ni mimi na sio si dharau juhudi zinazofanywa, na appreciate na najua umuhimu wanachokitafuta, lakini nachokiongelea kwamba yani sound ikifika kupata identity ya sound yetu, kila mtu hatamuuliza mtu yani. Yani utaona kwamba mimi nimekubali kwamba hii ndio sound yetu, na wewe utakubali, na wewe utakubali, na kila mtu atakubali. Na itakuwa ni sound nzuri kwa sababu kwanza ili mimi na wewe tuipende, maana ishafanyika, ishaenda kwenye market, isha disturb kidogo, ushaona kwamba kumbe hii ni kitu ambacho tunaweza tukatumia kama sound yetu. Mimi nataka vitu kama hivyo. Mimi naona kama hivyo ni vitu genuine yani. Vimekuja yani. Lazima Bwana Mungu mwenyewe katoa kwamba okay, lakini sio kwa kutafuta kwamba bwana twende huku, chukua hii, chukua hii, chukua manyanga haya, fanya hivi, uko itakuwaje hii? Yani mimi hiyo si appreciate kimimi. Yani I mean sikubali kama kweli hiyo inaweza kuwa ndo sound yetu kabisa yani. Mimi na imani hiyo inaweza kuwa sound ambayo inaweza kutufanya tupate sound yetu. Yani hiyo inaweza kuwa njia ya kupita yani. Kama ni wao wametengeneza barabara nzuri ya sisi kutengeneza sound yetu kupitia hivyo yani. Yes.
Mara zote tumekuwa tukiamini kwamba uwepo wa tuzo unatusaidia sana kwenye biashara yetu. Watu wanapanda value. Ambaye alikuwa analipwa show milioni 3 ataanza kulipwa show milioni 5, 6 na 7. Lakini pia producers mara nyingi tumekuwa tunaona kipengele ambacho mnakuwa nyinyi kwa Tanzania, hususan tuzo zetu za ndani, kimekuwa kikinyoshewa sana vidole, tofauti na wasanii. Mbona Abbah hayupo? Imekuwaje? Sikilizeni tuambieni. Yaani kweli Abbah akatengeneza hit song hizo na zinatajwa.
Ila ukiuliza upande wa pili, inaonekana ni kama tumekuwa pia hatuna utaratibu wa kufata vile ambavyo watu wanaweka utaratibu tu kwamba tuzo zetu sisi tutafanya hivi ili tuzipate. Kama Grammy lazima academy ikae, lazima pia u propose kazi ambazo unataka ziwepo pale. Bongo imekuwa ni ngumu sana. Nataka uniambie maeneo yote haya mawili tunafanyaje, kwa sababu inaonekana biashara imekuwa ikiathirika sana katika maamuzi yanayochukuliwa kipindi kama hiki.
Mimi nadhani tu kuna ifike muda tu tuheshimu tu maamuzi ya hizi cabinet ambazo zinakaa kuamua. Ijapokuwa mimi naamini kwamba yani mapungufu ambayo yalikuwepo mwaka juzi kwenye tuzo, I mean mwaka jana kwenye tuzo, sio mapungufu ambayo yapo kwenye tuzo za mwaka huu. Na pia naamini mapungufu ya tuzo za mwaka huu sio pengine mapungufu ambayo yatakuwepo kwenye tuzo za mwaka kesho. Kwa as the days goes, mimi naamini kwamba watakuwa wanajifunza taratibu taratibu yani. Umeona eh? Lakini pia tusiache kuwakosoa, lakini kuwakosoa in a very polite way. Unajua mtu ukimkosoa au kuna mtukana hawezi kujifunza. Anaona kama vile wewe hujataka kumkosoa bali ulikuwa unataka kumkashifu. Lakini ukimkosoa kwa njia nzuri, manake atalichukua kama funzo, atafanya marekebisho, next time hakutakuwa na shida. Kwa hiyo kitu ambacho najaribu kusema ni kwamba kweli mapungufu yapo, lakini inabidi mapungufu ni sehemu ya kujifunza, kwa sababu hichi kitu ndio kitu kimeanzishwa fresh. Umeona, na ndio kwa mara ya kwanza kimekuwa kinaongozwa na serikali. Tunajua mara zote wadau wa muziki ndio walikuwa wanakiongoza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukipe muda, nadhani kitaenda sehemu kutakuwa kuna malalamiko kama ambayo sasa hivi yapo. Yes.
Na pia in a very polite way kama ambavyo unavyozungumza, unamwambia nini au unawaambia nini wasanii ambao wanasema sisi hatushiriki tuzo, ushaelewa eh? Kutokana na namna ambavyo tunaviona zinavyoendeshwa, lakini pia kutokana na nafasi yangu mi naona hapana bana, mi sishiriki tuzo, washiriki wengine. Unazungumza nini in a very polite way?
Unajua sijui niseme vipi, lakini si busara kujitoa kwenye tuzo. Yaani baki tu kwa hivyo kwamba sio busara kujitoa kwenye tuzo. Lakini pengine huwezi kujua kwa nini mtu anajitoa. Wengine anaweza kuonyesha picha ya kwamba nyinyi hamjui kuchagua, lakini kumbe moyoni kwamba mimi bwana sijafanya kazi nyingi mwaka huu, nisije nikaumbuka nisiwepo kwenye tuzo. Kwa pengine dhamira yake ya nje ni tofauti na dhamira ya ndani, ndio maana amejitoa. Kwa kila mtu ana sababu yake, lakini sio busara. Unajua wanasema muungwana akivuliwa nguo huchutama asimami. Kwa hiyo kujitoa ni ukosefu wa adabu na kushindwa kuheshimu walioandaa hizo tuzo. La vizuri bana, mimi ndo nachukulia kama hivyo.